Kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho ki nguoni mwako. Kitu chochote kinachokudhuru katika mwili ama mwilini, bila shaka kinakuwa karibu na mwili wako. Kwa mfano, kiroboto au chawa atakudhuru akiwa ndani ya nguo yako uliyoivalia. Kwa mfano, chukulia mfano wa mtoto mchanga ambaye anasumbuka, amevalia nguo fulani, anasumbuka sana, hana utulivu ule. Kama mzazi, utajukumika kuangalia ndani ya nguo yake, uone ni nini haswa kinaweza ama ni nini ama kiini cha msumbuko wake kinatokea wapi. Basi utapata kwamba kama ni yule mdudu kunradhi, kama chawa ama kunguni, utampata pale pale nguoni, na utakapo mtoa, basi bila shaka mtoto atakuwa atatulia. Katika maisha, mtu anaposumbuliwa ama mtu husumbuliwa sana na watu ambao wako karibu naye, wale ambao wanamzunguka, marafiki, jamaa, ndugu na marafiki, hao ndio utapata kwamba wanakuwa karibu na yeye, na mara nyingi shida zake ama misumbuko yake hutokana na watu walio karibu naye. Wanaotudhuru sana, wanaotudhihaki, wanaotudhulumu ni wale walio karibu nasi, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, hata ni jamaa wetu wa karibu sana. Kwa hivyo methali hii inatusihi kwamba tunapokumbwa na tatizo au shida yote ile ya binafsi, tusiangalie mbali sana, tusiende mbali sana. Aliyekusababishia ama waliokusababishia shida hiyo ni wale walio karibu yako, ni jirani wako wa karibu, ni ndugu yako wa toka nitoke. Huyo huyo, angalia kwamba ni nani wa karibu sana amekuwa chanzo cha shida hiyo. Methali hii ina methali nyingine ama ina maneno mengine ambayo yanaenda sawia. Kwa mfano, ibilisi wa mtu ni mtu. Ibilisi wa mtu ni mtu. Ibilisi ni mtu ambaye hatakii mwingine, ana roho chafu, roho ya kutu bila utu. Huyo ndio ibilisi. Kuna dhana kwamba ibilisi ni kiumbe ambaye anapatikana kule kuzimuni na hajawahi onekana. Hapana, ibilisi wa mtu ni mtu. Yule mtu ambaye yuko karibu na wewe, huyo ndiye ibilisi wako. Kwa hivyo usitafute sana watu wa mbali kwamba ndio waliokusababishia shida. Shida inaanza na wale walio karibu yako. Basi natumai kwamba umeweza kuelimika. Kama si kwa moja, umeelimika kwa ya pili. Kama ungependa ama ungependa kufuatilia vipindi hivi, basi nipate katika kurasa zangu za jamii ama za kijamii. TikTok ni MwalimuWaUlimwengu 7. MwalimuWaUlimwengu 7. Utanipata pale na vipindi hivi murua. Unaweza ukalike, ukacomment ama ukashare na ikaweza kufikia watu wengi. Facebook ni Mwalimu Dennis Mwima. YouTube nina chaneli yangu nzuri sana, vipindi hivi kuna msururu wa vipindi hivi pale. Unaweza pia kusubscribe na hata kuweka ile alama ya kengele ili ninapopachika pale somo lolote unakuwa wa kwanza kuona. Kwa hivyo unaweza ukanipata Mwalimu TV katika YouTube, na vilevile nambari yangu ya simu unaweza nipigia moja kwa moja tukaweza kutagusana na kufundishana kwa wingi ama kwa upana zaidi. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Tupatane tena katika darasa huru la Kiswahili.